Mwambie Mungu atafanyaje? Atakuponya. Niliumwa kichwa kuanzia ile saa 6 na kanyaga humu mpaka ile saa 12. Nakumbuka niliondoka na mtumishi huyu hapa, nilimwambia jamani, mimi kichwa kinaniua. Shida nini? Kichwa kinaniua tangu nikanyage kanisani mle, kichwa kinaniuma. Nimeumwa kichwa mpaka saa 12 asubuhi, ila sikunywa dawa yoyote, ila nikasema Mungu ni mwema. Hii ni pepo linalitaka kwamba nisirudi kwenye semina siku ya leo. Nimeingia darasani, mimi ni mwalimu, nikajikaza nikasema naenda darasani na kwenye semina lazima nitafanyaje? Nitaenda. Nimefundisha watoto, kichwa kinaniuma mpaka nimeshikilia hivi. Kuna mama moja alikuja akaniambia, madam, unaumwa? Kaambia nasikia kichwa kinaniuma. Kunywa dawa? Kaambia hapana. Kaambia Mungu atapona tu. Nimetoka ile saa 6 kwenye darasa, nikapanda mlima kutoka Mtakuja mpaka hapa, na hilo jua sijapanda boda wala sijafanyaje. Mungu ni mwema, nimekanyaga tena kwenye himaya hii, kwenye hii semina sikusikia kichwa mpaka dakika hii, kulingana na utukufu wa Mungu kwa watumishi hawa waliokuwa wanatufundisha hili neno. Sikujua kwa kweli Mungu ni mwema. Hii semina imenibariki kwa kweli kiujumla, na mwanangu huko nilimwacha shule, sasa hivi anaendelea vizuri, nimemwacha yuko vizuri. Kwa kweli Mungu awabariki watumishi wa Mungu na Mungu azidi kuwazidishia neema na baraka. Amina. Asante sana.
Amen. Chapa makofi mazuri kwa Yesu. Mpe mama pale, naye alikuwa anataka kuzungumza. Kutoa tathmini. Unajua kina mama ni jeshi kubwa. Na ukipata kina mama wanazungumza naye pia utapata nguvu za kuhubiri kesho.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Pastor Sheila Anthony au Musa Sumbe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka na mpenda Yesu. Niko Kakele kambi ya Baraka chini kanisa la CLC. Nilialikwa na mtumishi hapa nikatasema nitafika. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nilishindwa, lakini nimefika leo, nimebarikiwa tu kwa mafundisho yaliyopo leo. Kwa mfano kwa somo la linda moyo, yaani kuna sehemu ambayo nimeipata, yaani nimepata sehemu kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kwa kitabu cha Waefeso ni kitabu ambacho nilikuwa naenda nacho mimi mwenyewe kwa kujifunza nikiwepo ndani ya wiki hii. Lakini nimefika hapa nikakutana nacho tena kinaendelea, kuna vitu ambavyo nimejifunza pia. Mungu awabariki. Na nilitamani, nilikuwa nasema kesho naweza nisije, lakini nitajitahidi nifike. Ikifika ule muda wa kwenda kanisani nitachoropoka, lakini lazima nitafika. Na ninatamani sana hata niwapate kwa ajili ya mafundisho ya mabinti kama dada hapa, kufundisha mabinti kanisani na watumishi, kufundisha kanisa. Karibuni na Mungu awabariki sana.